Nikafanya kweli vile, nikasema nataka nitoe sadaka ya mdogo wangu, nikamtaja jina. Basi nikamaliza, nikachukua vile viungo vyangu nikaviweka, sababu walinipa mpaka briefcase kwamba vitu vyangu vyote viko kwenye briefcase. Na ile briefcase masaa yote natembea nayo, hata niende wapi natembea nayo. Basi nikavirudishia, nikalala. Kweli siku inayofuata, kutokana na wale nguvu zao hizi brother, mdogo wangu kweli alikuja akapoteza maisha. Kuja kupoteza maisha, mimi nakuja kupata baadaye taarifa kwamba mdogo wako hatukunaye tena. Yaani ghafla tu. Sasa mimi niliumia, lakini kutokana na hizi changamoto, yani sasa nitafanyaje? Kwa hiyo mimi nilinyamaza. Na kweli tulifunga safari mpaka Kilimanjaro, tukaenda tukafanya maandalizi ya mazishi. Nikaambiwa bana nitoe kafara kubwa. Nikajiuliza kafara kubwa hiyo vipi? Bwana, tunataka babako mzazi. Ameniambia babangu mzazi, yani kwanza mapigo ya moyo alishtuka ni yani juzi tu nimetoka kumtoa dada, leo tena wanataka tena baba. Yani brother, nilichoka. Ila kutokana na nini, nishafanya nao tena maagano, inaniwia ngumu kukataa.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kama kawaida leo tena tupo kwenye kipindi chetu cha Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ambazo ni ngumu sana, la hususan katika jamii ya Kiafrika, jamii yetu ambayo tunaishi. Vijana wengi wanatamani kufikia malengo ambayo wanatamani kuwa kama watu fulani, lakini wanakuwa wanapita njia ambazo sio stahiki au sio stahili. Wanapita njia ambazo za shortcut, imradi tu wapate mafanikio ya haraka. Leo tupo na kijana ambaye ni mdogo tu, mtanashati, lakini kapitia mambo makubwa, imradi tu kufikia malengo yale ambayo anayataka, yale malengo ambayo anajua kabisa akipata basi yatakuwa yameisha katika mihangaiko hii ya dunia. Kafanya mambo mengi, mwenyewe anakuambia ameua karibia familia yake mzima, imradi tu apate utajiri, apate mali, apate kuishi vizuri hapa duniani. Hatafunguka vitu vingi na atajitambulisha majina yake na sehemu ambayo alikuwa, mpaka mchakato mzima umepelekea kufikia hapa Foxe TV. Habari za sasa hivi?
Salama hizi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Okay, tungependa kukufahamu kwa majina ambayo unatambulika labda.
Mi kwa majina halisia kabisa naitwa Mark Alois Asei, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Jaden, J Maker. J Maker, hili ndilo jina ambalo natumia sana kwenye shughuli zangu za labda Instagram, Facebook, TikTok, sehemu mbalimbali za media, social media zote. Ndio.
Okay, J Maker au Make, tulitaka tufahamu kiundani zaidi kuhusiana na historia yako, ilianzia wapi kwenye mihangaiko yako ya maisha mpaka kufikia kuua familia au kuiangamiza familia yako. Hebu tuweke wazi kwa hili ambacho umeamua leo kukitoa moyoni, kufunguka, kutoa ushuhuda huu kwa ulimwengu mzima watambue hili swala kwamba sio zuri katika jamii.
Ndio. Mi kabisa kama mwanzoni nilivyokuambia mimi ni mzaliwa Kilimanjaro. Kwa mimi ninavyokumbuka miaka nyuma kidogo hapo nilikuwa nimehitimu elimu yangu wa sekondari. Nakumbuka ilikuwa ni 2015. Ile 2015 basi nilihitimu kidato cha 4. Nilikuwa nyumbani kijijini pale kusaidia saidia shughuli za wazazi, unajua tena kama kijana wao. Mimi na babangu mkubwa. Babangu mkubwa yule sikai naye, yuko Dar es Salaam. Kutokana na vile nilivyokuwa naishi na wazazi wangu kuwasaidia, lakini wazazi wangu kutokana hali ya kiuchumi kwao ni ndogo, yaani naweza nikasema ni duni. Basi babangu mkubwa kuna siku alikuja nyumbani, umeona. Alivyokuja nyumbani aliongea na wazazi, bana anataka nichukue mimi niende naye mjini.
Umeona? Niende naye mjini akanisomeshe. Kutokana na wazazi hao,
Nakusomesha kwa level ipi? Ina maana ulifaulu form 4 kwenda advance, yani kwenda 5 na 6?
ndio naweza nikasema ndio nilifaulu. Lakini kutokana na changamoto ya kifedha kwa wazazi iliyoendea ngumu sana. Kwa hiyo babangu mkubwa yule aliongea na wazazi, akamwambia nataka niende kaniendeleze kimasomo. Basi waliorganize pale nyumbani na mimi kweli nikachukuliwa, nikaja Dar es Salaam. Nakumbuka nilikuja Dar es Salaam mgeni kabisa, wala hata sijui, nilishukia kwa babangu mkubwa. Basi babangu mkubwa kutokana na mimi na passion ya kusoma masuala ya uigizaji
Tuje hapa kwanza, baba yako mkubwa Dar es Salaam alikuwa anafanya kazi gani, na lengo kubwa kabisa ni kwa ajili ya kukusomesha? Na Dar es Salaam umemaliza 2015. Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Dar es Salaam, kwa sababu nyumbani pale toka nilipomaliza ile 2015 basi nilikaa kama mwaka mmoja. Kwa 2016 kwenye miezi ile ya mwanzoni mwanzoni, kama kwenye mwezi wa 3 hivi nakumbuka, ndo babangu mkubwa yeye alikuja. Kwa hiyo alinichukua na kuja naye Dar es Salaam. Baadaye babangu mkubwa hapa Dar es Salaam ana biashara zake nyingi, ana hizi hardware nyingi sana na maduka kama Kariakoo, ni tuseme anajiweza.
Kwenye biashara mkubwa.
Mfanya biashara mkubwa sana. Sasa
Na watu wanamfahamu, labda ukataja jina, huenda wakamfahamu huyo mtu.
ndio kufahamika, anafahamika sababu ana cheo kikubwa sana, lakini ili kumrespect sitapenda kuweka publish. Basi yeye alinichukua na nikafika kweli Dar es Salaam. Nilikaa naye, ila nakumbuka mimi nilishai kumwambiaga kwamba mimi bana napenda sana siku moja na mimi nije kuonekana kwenye TV, umeona. Na kwa hiyo aliona kazi zangu nyingi ambazo nilikuwa nazishuti mwenyewe pale nyumbani. Kuna siku nakumbuka nilikuwa naye sebleni.
Hapo tunataka tujue baada ya kufa, labda yale malengo ya kukwambia wewe usome yalianza kufanyia kazi au ilikuwaje? Hebu tunataka tujue mazingira ya nyumbani hapo tangia umefika.
Toka nimefika ule kwenye ile mwezi ule wa tatu alikuja kunielewa sana. Nakumbuka ilikuwa kwenye mwezi wa 6 hivi, kama kwenye tarehe 25 kama sikosei.
Ina maana miezi mitatu
Sababu mimi muda mwingi sana, sababu alikuwa ananiambia ndo nakufanyia mchakato ili uende shule. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia wewe subiria subiria mambo yangu akishakaa vizuri basi mimi nitakupeleka shule. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo katika kipindi chote kile ambacho nilikuwa nakaa nyumbani kwa mimi kijana wa kiume, nachukua simu yangu najirekodi viklipu na vituma mtandaoni, umeona, nafanya kazi za kuigiza na mashikaji, basi mambo yanaenda. Basi ndio siku moja akaja akagundua kwamba na hicho kipaji, umeona. Akaniambia kumbe naona unajua kuigiza. Nikamwambia ndio baba mkubwa. Akaniambia basi usijali, mimi nakuona ushakuwa star. Nikamwambia ni kweli lakini kuna changamoto. Akaniambia hamna changamoto yoyote, ni wewe kujikaza kiume. Sema kweli hilo neno lilinishtua, kujikaza kiume. Nikasema basi sawa. Akaniambia basi mi kuna watu nitakuconnectia nao. Umeona? Kuna watu mimi nitakuconnectia nao, utafanya kazi zako na naamini wewe utakuja kuwa star. Nikamwambia kwani ni watu gani hao baba? Sababu ile kutokana na kuzoeana naye, nishazoea sasa kumuita baba. Umeona? Nikamwambia kwani ni watu gani hao? Akaniambia wewe usijali, siku ikifika nitakupeleka. Sasa kuna siku moja nakumbuka ilikuwa ni jioni, amerudi zake kazini, mimi kama kawaida yangu nampokea nini, sababu yeye tuseme akae na mke wake, walishagombana, yeye anakaa tu yeye mwenyewe pamoja na mimi.
ana watoto.
Tusema kweli watoto wake walishafariki. Watoto wake walishafariki, tuseme ni wadogo zangu. Alikuwa na watoto watatu, wote walifariki, walipata ajali maeneo ya Tanga Tanga huko. Walipoteza maisha. Basi siku hiyo siku alivyorudi nyumbani akaniambia kuna kitu mimi nataka nikueleze. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia kwamba kuna wenzangu fulani nataka nikuconnect nao, watafanya kipaji chako kifike mbali zaidi. Nikamwambia kwani ni watu gani? Akaniambia wewe ni wa kiume, unatakiwa ukaze moyo. Nikamwambia baba mkubwa, hebu nifafanulie, mbona kama unatia kwenye kama sikuelewi. Akanambia kuna chama kimoja kinaitwa Freemason. Alivyonitajia kwanza mimi nilishtuka. Freemason kwa sababu stori zake nishazisikia.
Unakifahamu
Umeona? Ambaye Freemason wale watakufanya wewe utafikia level fulani. Nitafikiaje level fulani? Nikamwambia baba mtu achane na hayo. Kama umechoka basi kapumzike, mengine tutaongea kesho. Akaniambia hamna, mimi na akili yangu timamu bana, mimi nataka nikuconnectie na hao watu. Akaniambia siku ukiwa tayari utaniambia. Unajua brother, mimi mpaka nimekaa nikawa namtafakari, vipi, kwa nini kama ameniambia maswala hayo? Lakini nikachukulia hizi. Sasa kesho yake asubuhi akaniambia vipi, umejishaurije? Mimi nilikaa kimya sema kweli, kwa sababu sina jibu la kumpa, kwa sababu ukishaongelea Freemason kaka, ni chama kikubwa. Freemason iko kila sehemu katika dunia hii. Na mimi nishasikia tetesi zao nyingi. Ilikuwa ngumu. Akanambia basi kesho kutwa, nakumbuka ilikuwa Jumanne, akanambia kwamba Alhamisi tutaenda sehemu fulani. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikajua kwamba ni masuala yake ya biashara biashara. Sema kweli ilikuwa ni jioni, tukaingia kwenye gari. Moto Kibati. Shangaa tunaenda tu tunaenda. Najiuliza huku wapi? Kamuuliza wapi, akaniambia usijali wewe twende, wewe wa kiume jikaze. Basi moja kwa moja tukaenda tukafika kwenye lijengo fulani likubwa kweli brother. Yani ni hapa hapa Dar es Salaam ninavyokumbuka.
hapa hapa Dar es Salaam?
Lakini sasa sikujua kwa sababu nikumbuka mimi bado ni mgeni. Sikujua ni maeneo gani. Na ilivyokuwepo nilikuwa ni usiku, umeona. Kwa hiyo tukaingia kwenye hilo lijengo, tulikutana na watu wengi sana brother, ambao hata mimi sikutegemea kama nitakutana nao. Kila mtu wanapeana mikono pale, wanasalimiana, anambia vipi bana, safi, naona wanaongea ongea kwa sababu mimi sijui chochote. Mimi ni kimya tu muda wote naangalia tu basi. Kuna muda ukafika nini, akanambia we nenda huko ndani, kuna vitu watakuuliza wewe watajie. Kana vitu wataniuliza au mimi nikawa najiuliza sasa kichwani, vipi? Au ndo uchi alichoniambia huyu nini? Sasa kuna sehemu kama kuna chumba hivi brother. Kile chumba bwana, si nikwambiaje. Yaani kimekaa mauzauza. Mauzauza ya ajabu sana, mauzauza ambayo nitasielewi. Sasa nimekaa pale mara mbele naona mtu. Mtu ananunulia. Yaani ogopa brother, mtu mpaka anajua jina langu.
Na ulikuwa wewe mwenyewe, uliingia wewe mwenyewe kwenye hicho chumba?
Niliingia mwenyewe.
Babako mkubwa alikuwa wapi sasa?
Yaani hapo mimi nimemwacha nje. Yaani unajua kama kuna holi, ni kama holi fulani hivi. Walikuwa wamekaa. Sasa mimi yeye aliniambia nenda huko. Kumbe hiyo siku kwamba ni siku kuileta wageni. Umeona? Sasa mimi nikapelekwa kwenye chumba changu. Kufika kule nashangaa mtu anaanza kuniuliza, yani kwamba mtu anajua kabisa, yani anajua mpaka background yangu jinsi nilivyo. Mimi akaniambia bwana, sisi tumeona wewe hapo unatufaa katika chama chetu. Kajiuliza chama chenu? Nikakumbuka yale maneno ya mjomba kwamba aliniambia nitakupeleka kwenye chama chetu.
Mjomba?
Ba mkubwa. Unaona? Nikakumbuka alishaniambia hichi kitu. Akaniambia yani hapa kikubwa bwana, yani ule mtu sasa, sababu nilikuwa sija, yani kama nilifumbazwa hivi. Umeona? Lakini sasa navuta picha, kumbe ule mtu ananiuliza. Yani kikubwa wewe ni kujikaza tu kiume, ufiche siri zetu tutakazokupa na uzingatie masharti ambayo tutakupa. Kasema masharti gani haya Mungu wangu? Yani hapo najitafakari, yani brother, yani huwezi amini, nilikuwa natetemeka mwili mzima. Basi masharti wakanipa pale, wakaniambia kikubwa ni kutunza siri, na utakuja siku ya Jumapili ili tuweze kwa kule kuna kitu fulani walikisema, sikikumbuki vizuri. Walisema kwamba kama vile kubatizwa, kufanywa nifanywe kabisa yani wa kule kule. Ila siri hii upaswi kumwambia yoyote.
Na lengo la shule na ukaliacha kabisa, na ukawa umelisahau kwamba umekuja mjini kwa ajili ya shule, na ukawa na mawazo moja kwa moja kwa ajili ya kuingia kwenye hicho chama na kufanya uwe mkubwa kwenye sanaa.
Kuhusu shule, kwa sababu mimi nilikuwa kweli nina ndoto nisome ili nije kufika sehemu fulani, lakini kutokana na baba mkubwa wangu, kwa sababu yeye ndo tayari alishanichukua, kwa hiyo nilikuwa katika himaya yake kwamba chochote nitakachofanya ni lazima nimshirikishe. Kwa hiyo swala la shule mimi nilikuwa naamini kwamba yeye ndo analipigania, na yeye muda wote alikuwa ananiambia kwamba ndo niko kwenye process hizo, natafuta shule ili uende ukasome. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba yeye ananipigania kwenye masuala ya shule, umeona. Lakini ndo baadaye sasa ndo anakuja sasa kujua kwamba mimi nina talenti fulani, umeona. Sasa katika ile kujua kwamba mimi nina talenti fulani ndo akaanza sasa kuniambia mambo yake.
Haya, tuendelee hapo ulipokuwa umeishia.
Basi wakaniambia nirudi siku ya Jumapili ili niweze kama kubatizwa kufanya kuwa mshirika wa kule. Kwamba mimi tayari nishazuiliwa kwamba nikaambiwa usimwambie mtu yoyote hii siri, hata awe nani, hata rafiki yako, hata kama ni mama yako, hutakiwi kumwambia siri hii. Basi saa yani mimi nimetoka lakini na mawazo yani, naona kama mbona sielewelewi kweli. Basi pale nikaenda, sababu kuna sehemu yani kama kanisa, umeona, kama kanisa watu wamekaa pale kweli, tukafanya kama ibada hivi, umeona. Nakumbuka walikuwa wamevaa nguo fulani hivi, yani kama mabaibui yale, sema kwa na kofia fulani hivi, umeona. Mimi nikaenda nikakaa pale, ibada mpaka inaisha, mimi sielewi.
Baada huwa ni masaa mangapi?
Pale vile ilichukua kama masaa mawili hivi na nusu, umeona, kama sikosei mawili na nusu hivi nimekaa tu, yani wakitakachofanya chochote na mimi nafuatiliza kwa sababu yani naogopa, ni kwa sababu ile hofu wasije wakaona kama huyu mtu mbona hatumuelewi, umeona. Mimi nikawa nafuatilizia. Basi ibada ilivyoisha mimi nikatoka nje, sababu kuna sehemu ndio tulikuwa tumepaki gari yetu. Basi tukaingia pale. Mimi nikawa najitahidi sana kujua ile mazingira ni sehemu gani, lakini unaambiwa brother, mimi nilikuja kushtukizia nishafika nyumbani yani. Kwa hiyo yani hata ile sikujua ile sehemu ni wapi tena. Pale baba mkubwa akaniambia fanya kama walivyokuambia, tunza hivyo vitu walivyokuambia. Nikasema vipi? Basi nikaona tayari, kwa sababu tayari ishatokea, sina budi. Kwa hiyo nikawa nanyamazia. Sasa nakumbuka siku ya Jumapili sasa. Siku ya Jumapili nilichukuliwa kweli hivyo hivyo tukaenda. Nakumbuka ilikuwa kwenye mida ya saa 5 usiku ile. Tuna bango mkubwa tukaondoka. Tumefika bana kule.
Hiyo 2016 hiyo.
Hiyo 2016 sasa hiyo. Tumefika sasa kule ndo wakaniingiza sasa, wakaanza kuna maneno brother ni ajabu kweli wanakuwa wanaongelea. Yaani kama wanaomba fulani hivi. Baadaye kuna mtu alikuja, yule mtu si nikawa namjaribisha kumwangalia huyu ni nani, ila sipati sura yake vizuri. Akaja akanifunga kitambaa cheusi ta. Yaani nilishangaa tu, yani kama kitu fulani hivi, yani kama mtu umetumbukizwa kwenye maji, sio maji, yani ule wingu ule vu. Sasa baadaye nakuja kusikia sasa kitu kinaniambia, bwana wewe sasa hivi unaelekea kuwa superstar. Naelekea kuwa superstar. Sababu na ile nani kuna kitu kingine kinaniambia, yani moroni kingine kinaniambia, umekuwa superstar. Kingine kinaniambia da ndio hivyo umepotea. Nasema ni Mungu nifanye kipi? Basi wakanipa masharti. Wakaniambia sharti la kutoa siri yetu. Tena, yani udhubutu kutoa siri yetu. Hata mtu wako wa karibu awe nani, upaswi kutoa siri yetu. Basi na unatakiwa kwenye ibada zetu wewe unashiriki. Iwe saa ngapi, iwe saa ngapi, wewe unashiriki. Takupa mwongozo. Na unatakiwa unatoa sadaka. Hapo brother alivyoniambia masuala ya kutoa sadaka, hapo ndo nilishtuka. Nikasema so kule tena ule unarudishwa kule. Basi wakaniambia kwa sasa hivi sababu ni mgeni, utakuwa utoe sadaka ndogo.
Kaniuliza sadaka ndogo, nikamuuliza hiyo sadaka ndogo ni vipi? Anasema watakuwa ili kusafisha nyota yako utakuwa utoe sadaka ndogo kama kafara kwa Mungu wetu. Kama kafara ndo sasa nakumbuka sasa ile masuala yale ya Freemason. Mungu wangu, yani mimi nikaa najilaumu sasa. Mungu, kwa nini unanifanya hivi? Basi kutoka akaniambia wewe hapo una mdogo wako. Nikifikiria wewe na mdogo wangu wa kike. Sasa nikajiuliza umejuaje? Sisi tunajua kokote hata utakachofanya chochote wapi utakapoenda sisi tunakujua. Ambia una mdogo wako tunamhitaji. Nikamwambia mnamhitajije? Yani muingize huku? Ambia hapana, tunataka damu yake kama kukusafishia wewe nyota. Da, wa brother nilichoka. Yani nilichoka. Ila haikuwa na budi kwa sababu tayari nishafanya nao agano. Basi mimi walinipa maelekezo. Wakaniambia bana, wewe hapo unatakiwa uende usiku, yani kesho yake sasa inayofuata usiku, uvae hizi nguo, kuna nguo ambazo ndo kule tunaingiaga nazo, uvae zile, alafu kuna maneno utakuwa unayatamka. Brother, kwa hapa sitaweza kusema maneno kwa sababu kidogo ile ni siri.
Hiyo ni funzo na siri, na mambo hayo yalikuwa ni ya nyuma. Tulikuwa tunapenda tu labda tujue ni maneno gani, baadhi tu tuambie tuajue, na watu wazingatie kabisa kwamba kwenda upande huu ni sio salama.
Yani kwa kifupi sana sitaweka wazi, ila kama wewe ni Mkatoliki kuna baadhi, au kama wewe ni Mkristo au Muislamu, kuna baadhi ya sehemu katika misaafu na sehemu katika Biblia zinashabiana sana na hichi chama. Kwa hiyo kule utachukua lile andiko, utakuwa unalisoma huku unamtaja Lucifer. Utajitahidi utaje mara 7. Ukishataja mara 7, baadaye utakuja kumtaja tena Lucifer baada ya kusoma lile somo na kulimaliza na kuwasha ubani, utamuita Lucifer mara 6. Basi wewe utasema chochote ambacho unakitaka. Umeona? Sasa mimi nikafanya kweli vile, nikasema nataka nitoe sadaka ya mdogo wangu, nikamtaja jina. Basi nikamaliza, nikachukua vile vinguo vyangu nikaviweka, sababu walinipa mpaka briefcase kwamba vitu vyangu vyote viko kwenye briefcase. Na ile briefcase masaa yote natembea nayo, hata niende wapi natembea nayo. Basi nikavirudishia, nikalala. Kweli siku inayofuata, kutokana na wale nguvu zao hizi brother, mdogo wangu kweli alikuja akapoteza maisha. Kuja kupoteza maisha, mimi nakuja kupata baadaye taarifa kwamba mdogo wako hatukunaye tena. Yaani ghafla tu. Sasa mimi niliumia, lakini kutokana na hizi changamoto, yani sasa nitafanyaje? Kwa hiyo mimi nilinyamaza. Na kweli tulifunga safari mpaka Kilimanjaro, tukaenda tukafanya maandalizi ya mazishi.
Kwa ina maana babako mkubwa na wewe pamoja, hiyo siri mnaifahamu, mnaenda nyumbani kabisa kuzika, na mnajua kabisa nyinyi ndio mmetoa kafara.
Yaani kujua tunajua kabisa, lakini kwamba ushaambiwa ufanye siri, ile kwamba ni siri, hauwezi tena kuivuka hiyo brother. Kwa hiyo sisi tulienda mpaka siku ya mazishi. Yaani unatakiwa uishi kwamba kwenye mazingira fulani wewe hujui chochote. Yaani ile ni kwamba tu walizika ule mwili, ila roho yake ipo brother. Kama ujue masuala hayo huwezi nielewa, ila roho yake bado ipo. Umeona? Basi tukafika pale nini, nilikuwa tayari nishabadilika brother. Yaani kufanya tu ile tukio brother, yani nilishangaa visenti senti kwenye mifuko mimi sikosi. Umeona? Basi tukaenda kule tukafanya maandalizi yote, tukatuliza mwili wake. Da.
Baba yako mkubwa alikuambia nini, alikufusi nini baada ya tukio zima na wewe kutoa sadaka? Hajakupa ushuhuda wote kwamba labda usiogope na usijione labda mnyonge kwa kitu ambacho umekifanya? Babako mkubwa alikuambia nini baada ya hapo kuwa umetoa hiyo sadaka ya mdogo wako?
Mimi nakumbuka baada ya kutoa ile sadaka, babangu mkubwa aliniambia jikaze, wewe ni mwanaume na unatakiwa ufocus katika maisha yako, usiangalie changamoto gani ambayo unafikia. Sema kweli yani ni pain sana, lakini ndio hivyo, nitafanyaje mwenyewe, ndio hivyo ishatokea. Basi tukaenda kwenye mazishi, tukazika, tukakaa pale siku baada, kwa sababu hatukukaa sana, sababu pale uruhusiwi kama wewe ndio ni mwanafamilia, lakini uruhusiwi kukaa ndani ya siku 3 kutokana na sheria zetu. Hauruhusiwi kukaa siku 3. Kwa hiyo ile siku ya pili nakumbuka ile tukaondoka, tukarudi Dar es Salaam.
Na nyumbani mlitoa sababu gani ya kuondoka mapema?
Kutokana na kipindi hicho, sababu we baba mkubwa kidogo ana wazifa, unajua, alisema kwamba ule masuala yake ya biashara, umeona. Kwa hiyo nitaondoka naye, yani kama alinibeba fulani, umeona. Akaniambia mimi bado naondoka naye kwa sababu kuna mzigo hivi tunasikia kwamba tayari ushafika bandarini, kwa hiyo tunataka tuende tukapokee, na si kuna sehemu siwezi kufanya bila huyu. Kwa hiyo lazima aende sababu kuna saini zake nini kila kitu hapa. Basi kweli hiyo siku ya pili yake kweli tu jioni nakumbuka tulianza safari. Tulienda nali Soweto pale, tukachukua ndege, tukapanda mpaka airport, tukashuka, tukaingia nyumbani. Umeona? Basi siku yani mimi nikawa nimekaa, lakini brother inauma, yani inauma. Kweli yani siku zinavyoendelea kwenda naanza kuona yani mambo yangu yanaenda. Nakumbuka kabisa yani kumia kwenye masuala kidogo ya kimziki mziki pia nipo. Yani tuseme kama nimebezi kote, umeona. Siku moja nimekaa nyumbani nikawa na kama naandika andika yani. Naandika andika, nikapata hamasa, mimi nenda studio. Nikaenda studio. Umeona, kwenda studio kule kufika kweli nikaandika nini, nikapewa beat ile. Yaani brother, yani kutokana na kule tayari washanitengeneza mimi, yani nilisikiza tu ile beat na nikalifanyia kazi. Umeona? Nikaandikaga nyimbo fulani hivi inaitwa Benako Tunako ile. Brother, ni ile ngoma mpaka machizi nyingine mtaani vile walikuwa wananiambia da, ngoma kali, ngoma kali. Basi sawa, nikawa nimekaa ile ngoma sema kweli ilienda sana. Nikawa bado naendelea kufanya vigizo vidogo vidogo. Inshallah Mungu anasaidia vinaenda, umeona. Kutokana na mimi mwenyewe najua hichi kitu nafanya, lakini najua support iko. Siku za siku bana, nakumbuka wakaniambia nilifanya hiyo nali, lakini baadaye nikabezi sana kwenye biashara, umeona. Nilibezi sana kwenye biashara ba mkubwa ile, kutokana ilikuwa na support kubwa kweli. Mungu sio Asumani bana, mambo akaenda siku za siku, na mimi mpaka nikafungua biashara yangu na duka kubwa pale Kariakoo sasa hivi nauza viurembo urembo vyote, yani masaa hizi, nguo, pamba kale ni zote za vijana wa sasa, umeona. Kila siku naona mambo, yani mambo yananendea, umeona, baada ya kufanya ile sadaka. Basi siku zikaenda, siku moja tuko kule wakaniambia bwana, unatakiwa utoe sadaka.
Mara nyingine tena.
Mara nyingine yani brother, yani mimi pale yani nilishangaa. Nitoe sadaka tena kwani ile vipi? Wakani
Baada ya muda gani labda mpaka kukwambia utoe sadaka nyingine?
hapo mimi nakumbuka ilikuwa kama kwenye 2000 na yani ilichukua kama miezi kadhaa kuingia mwaka mwingine, umeona. Kwa hiyo wakaniambia bana, sasa tunahitaji sadaka nyingine. Nikamwambia sadaka nyingine brother? Wakaniambia bana, wewe hapo una dada yako. Yani walivyonishtua, yani walivyoniambia tu masuala ya dada yani. Nilikaa kwanza yani kwa muda natafakari hivi vipi. Kaka,
Mara kwanza mdogo wako, sasa hivi dada yako. Na nyumbani mlikuwa wangapi?
si nyumbani tuko sita kaka. Tuko sita, umeona. Sasa hivi nataka tena nanili.
Nikakaa nikatafakari. Sisi utakavyotufanyikishia hivyo utaona tu mambo yako yanaenda, na sasa hivi tunataka ufike level fulani kuliko hata hapo ulipo. Sababu kwa mimi siwezi kataa tena, nilisheka ahadi, nisheka nao nadhiri kwamba chochote atakachoniambia ni sawa. Basi kama kawaida unaingia chumbani, unafungua yale maandiko, unamtaja Lucifer mara 7, baadaye unakuja kumalizia mara 6, unafukuzia ubani. Basi unaombea ule mtu ambao unamtaka kwa kafara. Basi mimi nilimtabiria, yani nilimtengenezea ajali brother. Nimtengenezea yani kwa sababu wewe kidogo kashaajiriwa sister yangu, umeona? Kwa nilimtengenezea mazingira fulani, awa akitoka kazini hiyo ajali mkute, umeona? Kweli nikasemea vile. Sikukaa sana brother, yani sikukata useme ti siku mbili, yani mzigo saa hiyo hiyo tu bana, nasikia taarifa vipi, safi, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani hivi ndo nimetoka kazini, umeona. Pole bana. Huyu nakumbuka alikuwa rafiki yangu mmoja hivi nilimwacha mtaani. Nikamwambia pole, nikamwambia pole ya nini? Nikamwambia kwani hujasikia taarifa hizi? Taarifa gani tena? Yaani nafanya kama kumzuga ila mzigo mimi naujua. Nikamwambia mwanangu dada yako mwanangu. Nikamwambia kwa mwanangu niambie ukweli, umeona? Dada yako. Nikamwambia kwa mwanangu mbona mimi kama sikuelewi. Mimi nilimkatia. Nikaona ili kuficha ile watu wasije wakaelewa, nilimpandia bi mkubwa hewani. Halo mbona nimepigiwa simu nasikia hivi? Bi mkubwa ni hapo sasa hiyo hawezi hata kuongea tena. Naambia vipi, niambieni. Naona hivyo hivyo kimya. Nikakata simu.
Yaani wanashindwa kukuambia wewe, wanaona kama utakuwa utashangaa, utakuwa labda utashangazwa na huo msiba, itakuuma sana, kumbe ni wewe ambao umefanya hiyo tukio.
Nitashangaa yani. Kumbe ni mimi yani. Basi mimi nikaona nimvutie kakaangu mmoja hivi anafanya kazi KCMC. Kuna hospitali moja Kilimanjaro inaitwa KCMC, nikaona nimvutie wa, nikamwambia brother, vipi? Mimi safi. Mbona kuna taarifa nazisikia ambazo sivyo? Kaniambia da, ni kweli mdogo wangu. Nikamwambia kweli nini? Kwa nafanya na mimi nikumzuga sasa. Ni kweli mdogo wangu, tumempoteza sister. Da, nilikaa kama kwa sekunde moja hivi kama kumzuga, nikaa. Akamwambia wewe jikaze wewe mwanaume. Brother yangu ananiambia jikaze bwana wewe mwanaume. Brother hivyo hivyo basi tukapeana pole pale kama ndugu nini. Nikaona so mbaya ili kuficha tena na ile napaswa nishuke Moshi. Kumbuka hapo hata mwaka hujaisha tushapoteza ndugu zetu wawili yani. Tukafika kweli kule Kilimanjaro, nimekaa nao pale. Yani brother,
Kama kawaida siku mbili, hauruhusiwi siku tatu.
yani hairuhusiwi kabisa kukaa siku 3 kwenye msiba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi mimi nikamaliza msiba, nikawaaga, karudi. Kurudi huku nakuja kukuta ni mambo yangu yani da ndo amepamba moto. Umeona? Mambo yangu yani ndo sasa hivi yani ndo amepamba moto yani clip ambazo yani kila siku naitoa kazi, wa mwanangu je, kuna hichi mwanangu njoo tufanye. Da. Kwa naona kama mambo sasa hivi yashaanza kunyoka. Muda mwingine naona timu kitu kwa mambo kimesababishia kufika sehemu fulani. Sasa hiyo naanza sasa kwenda hata kwenye media, Clouds, umeona? Naenda East Africa kule. Sawa, safi tu. Lakini muda mwingine nakuja kukaa inanumiza, unajua ndugu. Mambo damu ni nzito kuliko maji. Basi tumekaa biashara Inapamba moto kweli, biashara imepamba moto, biashara imepamba moto, kazi huku na huku naitiwa kazi mbalimbali. Sasa basi siku moja hiyo nakumbuka siku moja walinitaarifu kwamba sasa umeshafikia stage fulani.
Stage gani hiyo?
Yani kwa kule vile kuna madaraja. Sasa mimi nilikuwepo kuna lower mpaka unakuja kufika high kabisa. Sasa mimi nilikuwepo katikati. Umeona? Wakaniambia bana, tunahitaji kafara.
Mara nyingine tena.
Mara nyingine
Na kipindi hicho bado unaendelea kukaa na babako mkubwa, na babako mkubwa alikuwa ni level gani ambayo yupo katika hicho kikundi?
kutokana na kule huwezi kujua mwenzako yuko level gani. Umeona? Kila mtu ndio, kila mtu ana level yake. Kwa sababu kila mtu anapewa cheo chake na ni siri yake kwamba anajuana na wale tu wale wakuu. Umeona? Kwamba mimi sikujua kwamba yeye yuko level fulani. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuweza kukataa tena sababu ishatokea. Nikaambiwa bana nitoe kafara kubwa. Nikajiuliza kafara kubwa hiyo vipi? Bwana, tunataka babako mzazi. Ameniambia babangu mzazi, yani kwanza mapigo ya moyo alishtuka ni yani juzi tu nimetoka kumtoa dada, leo tena wanataka tena baba. Yani brother nilichoka. Ila kutokana na nini nishafanya nao tena maagano, inaniwia ngumu kukataa.